Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Athi River, Anderson Njangi, amesema maafisa wa polisi kamwe hawakutumia risasi yoyote kama inavyodaiwa, ila waliwatawanya waendeshaji wale na itoa machozi. Kulingana na Tom Kideu ambaye ni meneja wa hoteli hiyo, amesema kuwepo kwa polisi katika majengo yao kuliathiri biashara yao na kupunguza mapato yao kwa asilimia 10.
We as the management of Whistling Moran, we actually condemned what happened. It is not good for our business if people comes from outside, of which we don't know their interest, why they came. We don't know why they are fighting among themselves. As we are independent, we provide a truck to whoever wants to use the truck. And if somebody get involved from the outside forces to our business, we don't feel good.
Aidha, Tom sasa ameitaka idara ya polisi pamoja na waendeshaji wale wa pikipiki kuelezea sababu ya kilichotendeka.
We were offended, and up to now, none of the parties has contacted us either to apologize or to tell us the motives of the wranglings.
Joy Nzula, Undugu TV.